Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bana, taarifa ambayo inavuma na kuchapishwa sana sasa hivi ni kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Zaidi taarifa hizi zinapewa uzito kwa sababu vyama vitatu vya siasa tayari vimejiengua kwenye kinyang'anyiro hicho. Vyama vilivyojiengua na kutangaza kutoshiriki kwenye uchaguzi huo ni cha kwanza kabisa ni chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambacho kilitoa taarifa yake kupitia kwa mwenyekiti wake taifa Freeman Mbowe. Kadhalika mapema hiyo jana chama cha ACT Wazalendo kupitia kwa kiongozi wao Zitto Zuberi Kabwe wakatangaza kujiondoa. Vile vile chama cha Chauma kinachoongozwa na Mheshimiwa Hashim Rungwe Spunda na chenyewe mapema leo hii kimetangaza kuto kushiriki kwenye uchaguzi huo kwa madai yale yale ya kuwekwa kwa figisu kwenye uchaguzi. Wakati wanatangaza mbele ya vyombo vya habari kuto kushiriki, viongozi wa mambo ya ndani ya nchi ambaye kimsingi ndiye ambaye analinda raia na mali wake na mali zake, naitwa Mheshimiwa Kangi Lugola. Yeye bwana anasema kwamba chama chochote cha siasa kilichojitoa kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 24 kinapanga kufanya vurugu. Watakiona. Mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe kama alivyosema awali alitangaza chama hicho kujitoa kushiriki uchaguzi huo kutokana na wagombea wake wengi kuenguliwa pamoja na ukiukwaji wa kanuni na taratibu kwa madai yao. Lugola anasema hayo pale bungeni mjini Dodoma wakati akijibu mwongozo wa wabunge wa CCM Goodluck Mlinga Ulanga na Richard Ndassa Sumve waliohoji sababu za CHADEMA kujitoa katika uchaguzi huo. Sasa Goodluck Mlinga yeye aliomba mwongozo na kuhusisha uamuzi wa CHADEMA kujitoa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na vurugu zinazojitokeza. Mbunge huyo anasema CHADEMA kimekuwa kikihusisha kushiriki chaguzi mbalimbali na akataka kujua hatua ambazo serikali itazichukua dhidi ya chama hicho. Mwongozo kama huo uliombwa na mbunge wa Sumve CCM Richard Ndassa. Akijibu mwongozo huo baada ya kupewa nafasi na mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge, waziri huyo wa mambo ya ndani anasema serikali haitanyamaza wala kuto kuchukua hatua kwa vitendo vitakavyohatarisha usalama wa raia na mali zake. Anasema polisi wamejipanga kuchukua hatua kwa mtu yoyote, vikundi ama vyama vya siasa vinavyofanya fujo wakati wa mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Nina taarifa chama kimoja kimejitoa katika uchaguzi. Ni imani yangu kuwa chama hiki kinaweza kikawa na mpango wa kufanya fujo ya kuvuruga amani na usalama wa nchi, anasema Lugola. Amesema hakutakuwa na nafasi yoyote kwa vyama vya siasa kufanya mipango inayovunja na kuhatarisha amani ya nchi.
Haitatoa fursa wala haitanyamaza kutochukua hatua mahususi za kudhibiti vitendo vya namna hiyo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni waarifu kupitia bunge lako tukufu wa Tanzania wote kwamba Jeshi la Polisi Tanzania tayari tumekwisha jipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa kuanzia wakati huu wa urejeshaji wa fomu, wakati wa kusubiri rufaa, na wakati wa kampeni, na wakati wa kupiga kura, na wakati wa kusubiri matokeo kutangazwa, kuhakikisha kwamba hakuna Mtanzania yeyote kwa mtu mmoja mmoja ama kupitia vikundi ama kupitia vyama vya siasa vilivyoko hapa nchini kufanya fujo, iwe ni kudhuru watu wengine ama kuharibu mali. Mheshimiwa Mwenyekiti, matukio ambayo yameanza kujitokeza likiwemo hili la Mbozi na matukio mengine ambayo ninazo taarifa kwamba chama kimojawapo cha siasa kimejitoa katika uchaguzi, ni imani yangu kwamba chama hicho kinaweza kikawa na mipango ya kuvuruga amani na usalama wa nchi hii. Nitoe onyo Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hakutakuwa na nafasi ya chama chochote cha siasa kupanga na kuratibu na kutekeleza mipango inayovuruga na kuvunja na kuhatarisha amani ya nchi hii. Serikali tumejipanga kutumia nguvu zote kuhakikisha kwamba hakuna amani na usalama wa nchi hii kuvurugwa na chama chochote cha siasa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niwape comfort wa Tanzania kwamba kuna viashiria vya kuvunja amani vingine ameanzia humu bungeni kupitia mbunge ambaye ameanza kufukuza wapangaji. Na Na wasishangae tukaanza kuchukua hatua, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wazungu wanasema charity begins at home, tukaanzia hapa bungeni kuchukua hatua kwa watu wa aina hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema kwamba namuelekeza Inspekta Jenerali wa Polisi katika mpango kazi ambao tayari wameisha upanga, waanze kuchukua hatua kuanzia Mbozi ambako matukio haya yameanza, na waanze kuchukua hatua kwa mheshimiwa mbunge ambaye nitawapa jina lao, ambaye ameanza kufanya viashiria vya kuvunja amani katika nchi hii na maeneo mengine yote. Na wasijaribu kuitikisa serikali ya awamu ya tano. Tutachukua hatua. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawataka watumie kifungu cha 43 cha sheria ya Jeshi la Polisi na polisi wasaidizi pale ambapo wanahitaji kukusanyika kufanya jambo lolote, wafuate sheria. Pale ambapo watakataliwa, wafuate sheria za kukata rufaa wakisubiri majibu yao. Na niwaombe Watanzania wote waendelee kuwa watulivu. Serikali ya awamu ya tano iko pamoja nao, na wale ambao watataka kuvunja amani na utulivu wa nchi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko vizuri sana. Kiberiti kimejaa njiti, hakuna mahali kitatikiswa na hakuna mahali ambapo tutatetereka.
Sasa huyo ni waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani ya nchi. Nimesema yeye ndo analinda raia na mali zake, au sio? Sasa mwingine bwana ni naibu waziri wa TAMISEMI. Huyu anaitwa Mwita Waitara. Awali alikuwa mbunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia jimbo la Ukonga, then akahamia Chama cha Mapinduzi CCM, na kwa jimbo lile lile la Ukonga ni mbunge kupitia CCM. Sasa ni naibu waziri wa TAMISEMI. Akasimama naye akatoa tamko lake kuhusiana na wale wote waliojitoa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja hapa zimetolewa, naomba nitoe kauli kwa niaba ya serikali. Na nianze na hoja ya kujitoa ya Mheshimiwa Ndasa, sorry. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi tuna vyama 22 vyenye usajili wa kudumu na chama ambacho kimejitoa ni kimoja. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza vyama vingine ambavyo vimeendelea kubaki katika mchakato huu, kwa sababu nchi ina vyama vingi na kimoja hicho kiendelea kujitoa sio mbaya sana. Lakini vile vile nijibu tu hoja kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni za uchaguzi zimetolewa mwezi wa 4 pale katika ofisi ya TAMISEMI na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Mheshimiwa Jafo, na vyama vya siasa vilialikwa, na nakumbuka vizuri Mheshimiwa Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu wa Zanzibar wa CHADEMA alikuwepo, na hizi nakala walipewa Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini tukawapa kitabu kingine cha mwongozo wa mafunzo kwa wapiga kura na wagombea, na hiki walikabidhiwa, na kitabu cha tatu ni ratiba ambayo inaonyesha kila tarehe na tukio lake. Sasa kanuni hizi ambazo zimetolewa zinaelekeza pia kwenye kanuni kwamba kama inatokea vyama wamechukua nafasi ya kugombea katika mtaa au kijiji au kitongoji, wakiwa wengi wataendelea kwenye mchakato wao. Lakini ikitokea kikachukua chama kimoja viwili vikahalalishwa kuwa vimeteuliwa kugombea, mchakato utaendelea. Lakini ikitokea kwenye eneo hilo kwamba kuna mgombea walikuwa wawili, mmoja wa chama kingine akajitoa au akaagizwa na kiongozi wa chama chake kujitoa, mchakato unaendelea na msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamtangaza aliyebaki kama mgombea halali wa eneo hilo. Kwa maeneo yale ambayo watakuwa wamejitoa, maana mchakato utaendelea na uongozi utapatikana kwa viongozi, na hao ni viongozi halali kwa mujibu wa mwongozo, kanuni, taratibu na katiba. Ibara 145 146 2 itaendelea kutekelezwa kama kawaida. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja ya pili ambayo inazungumzwa kwamba ofisi zimefungwa. Haya ni maneno kama nilivyosema wakati wote kwenye bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba haya ni maneno ambayo kwa kweli ukienda mtaani hayana uhalisia. Tuna vyama 22, chama kimoja ndio kinasema kwamba ofisi zimefungwa, vyama vingine vinasema zoezi linaendelea, lakini ni mazoezi haya mchakato haujafika mwisho, tunaendelea nao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hizi ni tuhuma ambazo haziwezi kudhibitika. Mheshimiwa Waziri tunazungumza yupo site, tumemove, tumetuma watu kwenye mikoa yote, tuna taarifa za kutosha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa mheshimiwa, taarifa. Taarifa mheshimiwa, taarifa.
Kwa hiyo kama ofisi anasema zimefungwa, hili ni jambo ambalo haliwezi kudhibika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Ofisi zetu zipo pale pale, na ikumbuke Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi za mitaa, vijiji na vitongoji ndio ofisi ambazo huduma zingine za kawaida kwa wananchi zinaendelea, barua za utambulisho, miradi ya maendeleo, wageni mbalimbali wanapokelewa hapo.
Taarifa mheshimiwa, taarifa mheshimiwa mwenyekiti, taarifa. Taarifa mheshimiwa mwenyekiti, taarifa.
Sasa huwezi kufunga ofisi kuangazia huduma zote katika jamii zikasifanyika.
Taarifa mheshimiwa mwenyekiti, taarifa.
Kwa hiyo sio kweli katika jambo hilo. Hoja ya mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo imezungumzwa hapa
Kama mtaki basi bwana.
Mheshimiwa Bungara, kaa chini.
ni kwamba mimi niwatie moyo wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi kuambia Watanzania kwamba baada ya uchaguzi wale waliojitoa tunatakia kila la heri. Kama mtu ameamua kuchukua mpira ameweka kwa pani, timu iliyobaki uwanjani itapewa pointi kama kawaida na maisha yataendelea. Na huo ndio utaratibu ambao utafanyika. Na ukweli ni kwamba baada ya uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya tarehe 24 TAMISEMI tumejipanga, chuo cha Hombolo kimejipanga, wenye viti wetu wa mitaa wa vyama vyote ambao watachaguliwa na kupata fursa hiyo na vitongoji na wajumbe wao watapata mafunzo, watasimamia miradi ya maendeleo chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Na kama kuna mtu atagomea maendeleo, tunao utaratibu wa kutunga sheria ndogo, na bahati nzuri zitakuja hapa TAMISEMI, kazi lazima ifanyike. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, hiki kiberiti kimejaa sana, kimejaa sana. Niwaambie Watanzania kwamba hawa viongozi wa vyama hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie hapa kusema kwamba huu utaratibu wa kujitoa ni haki yao, na wamefanya vizuri kuanza mapema, kwa sababu hizo dalili ya mvua ni mawingu. Hii ni trailer, picha inakuja. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.